Ndugu zangu, nilikuwa nazunguka kwenye manispaa yetu. Mimi kila asubuhi lazima nifanye mazoezi. Kila sehemu nikipita naona uchafu, kila sehemu nikipita naona uchafu. Nilianzia leli mbele, ukakuta nikipita kwenda kule kanisani uchafu, nikipita popote uchafu, nyumba mtu mbele ya nyumba yake kuna uchafu. Nikamuuliza mkurugenzi, kuna nini? Sema kuna sheria zipo. Nikasema je, kama sheria zipo mnatumia sheria zenu? Kwa sababu mtu yeyote akiingia hapa Kigoma akazunguka haya maeneo ataona viongozi hatuwajibiki. Lakini kimsingi inaonekana hata wananchi wenyewe wachache hawataki kuwajibika. Hivi wewe nyumba yako mbele ya nyumba yako kuna uchafu, unategemea nani aje akuondolea uchafu? Hivi wewe unajua una takataka, unashindwa kuwa hata na debe kwa ajili ya kuhifadhi uchafu? Hivi wewe una duka lako, mbele ya duka lako unaona uchafu, unashindwa kusafisha usafi, unasubiri mtu mwingine aje akusafishie. Kwa hiyo nilizungumzie hili kwamba heshima ya binadamu yeyote ni usafi, na usafi unaanza na wewe kwanza mwenyewe. Kwa hiyo niwaombe, nilikuwa naambia viongozi wenu, Mheshimiwa DC na mkurugenzi, kwamba nitazungumza baadaye na nitaelekeza, lakini wao nawapa maelekezo kwamba kila siku ya Jumamosi mwisho wa wiki kuanzia asubuhi mpaka saa 3 usafi ufanyike. Naomba mpigie makofi. Na kama mimi nitakuwepo mwenyewe, kwa sababu na mimi naishi kwenye jiji hili, kwenye mji huu, tutakuwa pamoja kufanya usafi. Lakini hii ya mkoa mzima, naangalia changamoto zilizopo ya mkoa mzima, tutasema baadaye. Lakini kuna maeneo ambayo huwezi kufunga, kwa mfano kwenye visima vya mafuta huwezi kufunga, hospitali huwezi kufunga, lakini maeneo ya maduka na maeneo mengine siku za Jumamosi lazima tutoke wote, na kutoka wote ni pamoja watumishi wa serikali. Itakuwa ni aibu sana raia wa kawaida aliyekuajiri anafanya usafi kwa nyumba yako haifanyi usafi, wote kufanya usafi. Mheshimiwa DC, nafikiri nimeelewa vizuri. Makofi hapo. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na waheshimu sana, sitaki wajua wengine wanasema unajua kama Sirro bwana. Mimi ni mpole na naheshimu sana kama unatimiza wajibu wako. Narudia, mimi ni mpole sana na mstaarabu sana kama unatimiza wajibu wako. Lakini kama ni mtu mzima hujitambui, nifanyeje? Chama chetu nifanyeje? Narudia, wewe ni mtu mzima hujitambui, nitakusaidia uweze kujitambua. Naomba tupigeni makofi.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogondogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.